Maria rafiki yangu, leo nitachelewa kurudi. Tumepewa ripoti ambayo inabidi niandae na kuipresent mbele ya bodi kwa kipindi kifupi. Kwa hiyo nitakuwa nafanya kazi kwa muda mrefu kidogo, na maadamu wewe uko hapa nyumbani utanisaidia kuandaa chakula cha jioni. Derek atakapokuja utamwandalia tu mezani. Mimi nimeshamwachia maagizo kwamba atakukuta wewe. Leo nitachelewa kidogo, kwa hiyo tafadhali rafiki yangu, na samahani kwa kukupatia majukumu ambayo sio ya kwako.
Marlene, mimi na wewe ni marafiki. Hupaswi kuwaza hivyo. Mimi naweza kukusaidia jambo lolote. Na by the way, ni kwamba umeniweka nyumbani kwako bila kunichajisha kitu chochote. Kwa hiyo usijali, mimi nitamwandalia shemeji. Nitapika vizuri kabisa. Ondoa shaka katika hilo. Hiyo ni kazi ndogo sana kwangu. Kazi ya upishi, wakati umenisaidia sehemu ya kukaa, wewe unaweza tu kuchukua muda wako na kuweka mambo yako vizuri. Najua pale mkiwa bize namna ambavyo mnakuwa bize.
Nashukuru, japo niliogopa kidogo, nikajua kwamba nakupatia majukumu ambayo sio ya kwako. Najua nilitakiwa nimpikie mume wangu, lakini si unajua tena eh? Haya basi, ubaki salama, na iwapo kutakuwa na changamoto yoyote usisite kuniambia. Lakini pia pale juu ya kabati kuna pesa, ambapo kama utaona kuna kitu chochote kimemiss, unaweza kununua tu na chenchi ukaiacha hapo hapo juu ya kabati. Hata kama pia unataka kula kitu chochote, utachukua pesa pale pale juu ya kabati, utanunua.
Asante rafiki yangu, kwa kweli una moyo mzuri sana. Mimi nadhani kila kitu kiko ndani na nisikusumbue. Huu msaada ambao umeshanipatia ni msaada wa kutosha kabisa, na kwa kweli sitaki kuendelea kuongezea majukumu. Marlene, nakushukuru kwa kuendelea kunifadhili, lakini pia nikwambie tu mimi mwenyewe ni kwamba usione kama nimekuwa mzigo sana. Ninajitahidi na mimi niweze kupata hata sehemu ya kukaa na kutafuta kazi kwa bidii.
Hupaswi kuyawaza hayo yote. Mimi nakuelewa Maria, nakuelewa vizuri sana, wala usijisikie vibaya. Wewe ni wa kwangu, ni rafiki yangu, kwa hiyo siwezi kukuona unateseka alafu mimi nikakaa na furaha. Mwenyekiti, mwenyekiti, jamani, nilikuwa nakutafuta mwenyekiti, mambo yamekuwa tafrani. Mwenyekiti, unajua biashara yangu mimi ninavyofanya, mimi nakupatia ongo kila wakati, lakini mwenyekiti, sasa watu wakishindwa kunilipa nitapata wapi ongo ya kukulipa wewe mwenyekiti? Kuna huyu rafiki yako Simioni, eh? Mwenyekiti, yule baba amekopa, baba kakopa mpaka akakopa tena, kajaa madeni chungu mzima katika sura yake. Naomba ufanye jambo mwenyekiti, yule baba aweze kunilipa basi hata pesa zangu, maanake naona ananizungusha tu. Hivi wewe unavyosema hayo maneno, watu wakikusikia hapa unanipaga ongo, hujui kwamba unaniwekea kazi yangu ya wenyekiti hatarishi, unaweka katika kihatarishi. Unajua hii kazi ya wenyekiti mara moja ilishawahi kuniponyoka, halafu unakaa hapa na kusema kwamba mwenyekiti nakupaga ongo. Sikiliza nikwambie wewe, wewe ni mwanamke, tumia mbinu za kijeshi za kike kuweza kumwambia huyo Simeon aweze kukupa hela. Kama alikuwa anaonga yule mtu aliyebeba mzigo wa kuni kichwani, anashindwaje kukupa hela yako wewe? Eti bado hujazeeka, changamsha mwili, changamsha damu, utapata tu hiyo pesa. Mbona kama jamani sijakuelewa mwenyekiti? Unamaanisha jamani mimi na yule baba jamani ndo tukaanza yale mambo ya yule baba kazeeka, baba hana pesa na kitu chochote. Mwenyekiti, imetokea ndi kafunga goli, mimi nitampeleka wapi huyo mtoto? Unajua mwenyekiti, ekaeka mimi za hizi pombe ninazouza nyewe wenyewe mwenyekiti, unajua kabisa hiyo pombe uitaki. Sasa mimi huyo mtoto nitampeleka wapi? Yule mzee mwenyewe ana matatizo chungu mzima, sura yake tu ukiangalia mimacho hivi matatizo. Ndo nikajibebee mimi. Mimi ni mwanaume. Sasa unataka kuniambia mimi yani nianze kukufundisha wewe ni mbinu gani za kuweza kufanya? Wewe unataka utumie mbinu bwana. Alafu hii mambo ya kusema kwamba umenipa ongo, potezea. Mtu yoyote asiweze kujua. Mimi nakuruhusu wewe uweze kuuza pombe pale ili uweze kupata chakula. Serikali najua itaki pombe haramu, lakini mimi nakuruhusu kwa sababu nataka usife na njaa. Halafu nakuja kunitangaza. Nitafanya ukatili hapo, utakufa na njaa. Mwenyekiti nawe basi aishe, si nilikuwa natania tu.
Hivi baba, unajua kabisa mimi nilikuwa nakwambia wewe uweze kuongea na Miraji. Unajua Miraji kitu alichokifanya, amemleta mwanamke ndani ya nyumba yake. Ina maana watoto wangu mimi wakalelewe na mwanamke mwingine. Baba, haya ndo mambo nilikuwa siyataki, na nilijaribu kukuambia sana.
Lakini hukuweza kunisikiliza. Nimeshapoteza nafasi yangu kwa Miraji. Mpaka amemleta yule mwanamke mwingine, maana yake ni mimi kwamba hanikumbuki tena katika kichwa chake. Baba, mimi nitaenda wapi na hao wajukuu zako? Unajua mwanamke akishaingia ndani ya nyumba anaweza kuamua chochote kile.
Shakira, unataka nikusaidie nini mimi kama baba yako? Mimi nilikutoa kwa bwana yako. Ulitoka mwenyewe na kuamua kufanya shughuli zako mwenyewe. Ungekuwa mvumilivu kidogo tu, ungekuwa na subra, ingeweza kukusaidia. Sasa hivi unaniambia mimi baba, nilikuambia. Uliniambia mimi nilikuwa ni mtoto mdogo. Huyo Miraji wewe si umeweza kuongea naye? Miraji anaonekana kabisa hataki kukusikia. Ni nani ambaye anaweza kumsikiliza mtu ambaye ametembea na wanaume wote? Eh? Eti nikuulize tu wewe.
Baba, mimi nitaishi maisha gani lakini? Wewe ni baba yangu. Hebu niambie mimi nitaishi maisha gani? Baba, lakini kwa nini unakuwa una chembe ya huruma? Kwa nini unakuwa hivyo baba? Hili jambo sio jambo zuri. Unajua kabisa mimi Miraji ni baba wa watoto wangu. Hata kama nilikuwa nafanya mambo gani, yalikuwa ni kwa ajili ya watoto wangu. Sasa hivi nimempoteza Miraji, nimepoteza kila kitu. Yaani nipo tu. Kweli baba? Sasa hebu niambie, Miraji nimempoteza. Ni mwanaume gani nitakayempata kama Miraji?
Shakira, unajua mimi sijui ni nani unayemkoromea hapa. Ni mimi baba yako. Mimi nilikuja kukutoa katika ndoa yako. Shakira mwanangu, unatakiwa uwe na akili pindi popote unapofanya maamuzi. Uangalie na vitu ambavyo vitakuja kutokea huko mbeleni. Sio tu unakurupuka pale unapofanya maamuzi na kuamua kile unachokitaka, halafu basi ukaendelea na mambo yako. Haiwezi kuwa namna hiyo. Muache kijana wa watu, wameamua aende na maisha yake. Kama hakutaki tena, unataka nimfanyaje? Nimfungie kamba hapo kwenye mgongo kwamba huyu chukua chukua chukua? Haiwezekani.
Ina maana baba umeridhia mimi niweze kuendelea kuwa tu nakaa nyumbani? Ah, baba umeniangusha.
Kazi yako nadhani nimemaliza. Nipatie pesa yangu. Hicho ndo kitu nilichokuja kukifuata kwako. Najua ilikuwa na kaugumu fulani kwa sababu ilibidi nijifiche na kunyemelea sana. Kwa hiyo nipe mzigo wangu. Nimesubiri jana usiku nikaona hakuna kitu chochote ambacho kimeingia katika akaunti yangu. Ikabidi nije nikufuate mwenyewe. Unafikiri haya mambo ni ya kubabaisha babaisha? Unafanya kazi, unapewa cha kwako, unaondoka. Sio tunakaa hapa tunaanza tena kubembelezana. Pesa yangu, pesa yangu, pesa yangu. Hiyo sikudai, ni ahadi tulizowekeana.
Mani, huwezi kunivumilia. Nimekuambia mshahara bado hujatoka. Naelewa kwamba kazi yako umemaliza. Sina pesa ndani. Ni mpaka nisubirie mshahara uweze kuingia niweze kukulipa. Ni kazi nzuri ambayo umenifanyia. Namuona mdogo wangu amerejea nyumbani. Na ndicho nilichokuwa nataka. Sasa sikiliza nikwambie, pesa yako mimi nitakumalizia kama tulivyoahidiana. Lakini nipe muda kama wiki mbili hivi, mshahara ukitoka, then nitakupatia pesa yako. Huna haja ya kunifuata na kunikalia kooni hivyo.
Sasa hivi ndio umeona kwamba nakukalia kooni. Umeona kwamba nakukalia kooni sasa hivi. Wewe madamu, mimi nilichokuwa nataka ni pesa yangu, sio kuambiwa kwamba kaa tusubirie mshahara. Tulikubaliana habari za mshahara, si uliniambia pesa unayo eh? Nitakwenda kumwambia yule msichana ukweli. Kwanza sijui hata kama ni ndugu yako yule. Kama ni ndugu yako ungeweza kukubali mimi nikamchakaza makofi? Wewe mama, mwana mama, usifanye mchezo na mimi. Mimi ni mtu hatari sana.
Huna haja ya kufika huko kote. Niamini mimi, pesa yako utaipata. Na kuhakikishia tena. Kwa nini unakaa na kuwaza hayo yote? Eh? Mimi nimeshakwambia kwamba pesa yako nitakupa. Na ninamaanisha hiyo pesa kweli nitakupa. Siwezi kukurusha. Nipatie tu hizo wiki mbili. Eh? Mika, tafadhali. Ni kazi ya kwanza, naomba tusiharibu. Kwa sababu imeshafanyika kikamilifu. Tafadhali. Eti mgeni, wewe ni nani? Umekuja kufanya nini? Hatujazoea ugeni wa usiku. Ha? Kuna mtu umekuja kumwona? Ama ni rafiki yake nani? Zuena?
Hapana. Za saizi kaka. Mimi sio rafiki yake na nani umesema Zuena. Mimi nimekuja hapa na mzee James. Ameniambia nije, kuna mzigo alikuwa ananipatia. Kwa hiyo nimekuja naye hapa, namsubiria aweze kutoka ndani, ndipo anipatie mzigo niweze kuondoka. Mimi namfahamu mzee James. Labda ni baba yako sijui. Ndo ninayemfahamu.
Kwanza unanitukana. Mimi sio kaka, ni dada. Naitwa Farida jina langu. Tuachane na hilo. Yawezekana labda sura yangu itakuwa imekutatanisha. Sasa kwa taarifa yako, kama unafikiri mzee James ana pesa za kuweza kukuweka mjini ama kukuonga, nikwambie tu hana chochote. Mzee James ni mlevi mbwa kupitiliza. Ndiyo, ni baba yangu mzazi, lakini ana tabia za kulaghai wasichana wadogo wadogo na kuwaongopea kwamba ana pesa. Sasa wewe kaa, endelea kumsikiliza.
Samahani, analaghai wasichana wadogo. Mzee James ameniambia yuko serious, ananipenda kwa dhati kabisa, na niko tayari kuweza kuanzisha naye safari ya maisha. Ina maana unataka kuniambia kwamba ana msichana mwingine zaidi ya mimi? Ina maana unataka kuniambia kwamba nimelagaika? Jamani, mbona mzee James alichoongea na mimi ni tofauti na hichi unachoniambia? Ama utakuwa tu hutaki mimi niweze kuwa na huyo mzee James?
Ama kweli kipofu hata ukimwonyesha njia, nimesahau kwamba hawezi kuona, labda tu mshike mkono na kumwongoza. Wewe sikiliza nikwambie, mzee James ni Mission Town. Sasa wewe endelea kukaa na endelea kutembea na vibabu. Hichi kibabu hichi cha sasa hivi ulichokipata ni kibabu kijana, hakina chochote na jeuri kama zote. Sasa uamuzi ni wa kwako na chaguo ni la kwako, kuamua kunyoa au kusuka. Usiku mwema, endelea kusimama hapo ukimsubiri mzee James.
Afadhali nimekuona. Nilikuwa mguu huu ulikuwa unaenda kwa mama kuja kukufata tupange mipango, kwa sababu mipango hii mimi na wewe tu ndo tutakaofanikisha. Dalinda anaonekana kama yuko upande wa mama. Umesikia? Nisikilize kwa makini. Yule zumbukuku kule kwa Daudi, baba yako yule wa zamani, hivyo najua ana mpango wa kuja kumletea mama pesa za kufanya biashara. Unavyomwona mamako mkubwa hana mbele wala nyuma, hakuna biashara atakayoifanya. Dalinda tu atakula zile pesa. Kwa hiyo mimi na wewe tusuke mpango. Sikujua kama dunia ingekuwa fupi kiasi hiki mpaka sisi tukakutana na kuweza kuongea tena kama hivi. Nilidhani ulivyonifukuza kwako hutaki kabisa kuniona, kumbe bado nafaa kuwa msaada kwako. Ni mpango gani huo? Tukaibe pesa? Kwa sababu ninavyojua Zubeda ameshasema ampi mtu yoyote pesa zaidi ya mamake mkubwa na yule mama aliyemlea. Sasa sijui hizo pesa unazoziongelea ni zipi na hizo pesa zinapatikana vipi na una mipango gani ya kuweza kuchukua hizo pesa eh?
Tatizo lako Paula, huwaga ufikiri kwa haraka kama ninavyofikiria mimi. Ngoja nikwambie, wewe unaijua ramani nzima ile nyumba, unajua ni hata wale walinzi umewazoea. Waulize, wakimwona huyo Zubeda anatoka analeta pesa kwa mama, tunaweza tukamteka. Ama unaweza kuniambia nikamkuta barabarani nikaanza kumsomesha risala kwamba tusaidie sisi, sisi ni vijana wadogo, tunaweza kufanya biashara yoyote ile na ikaweza kufanikiwa. Tuna mudu mikiki mikiki. Mama anamudu hivyo vitu? Hawezi.
Adela, wewe kwenye swala la pesa, mimi ni kuamini wewe. Umesahau ulivyokuwa unaniuza na unachukua pesa yote unipi hata ya kujipaka mafuta. Adela, mimi siko katika huo mpango wako, na mimi nitaenda nitamuomba huyo Zubeda peke yangu aweze kunisaidia. Najua mimi nimeishi katika ile nyumba, nitapata msaada kwa hicho ambacho unachoniambia. Najua kabisa ukiipata hiyo pesa ulivyokuwa na jeuri, bado utanifukuza kama mbwa. Siko na wewe.
Shauri yako, utaendelea kupauka na pesa utopata. Mwangalie kwanza, kazi kukaa kwenye vituo vya daladala tu utasema kondakta. Wacha niende zangu tu mwenyewe, kumbe akili una.